Haya, nafasi nyingine kule Mwaku Malanga. Mwaku Malanga! Wamesakwa sana. Mwaku Malanga wamemchunga sana, lakini wameshindwa. Wameshindwa kumchunga zaidi. Tambia nini watu, na Mwaku Malanga anatanguliza zaidi Singida Black Stars, akimwacha hoi Ramadhani Chalamanda, akiendelea kuruhusu mabao katika michezo ya Ligi Kuu ya NBC. Ameonyesha ni namna gani anaweza kufumania. Tizama, hiyo ndio ambao walikwenda kujichanganya wakaanzisha haraka Singida Black Stars kwa Ande Kofi, akapiga long ball, Keyekeh akatoa pasi moja ielekezi kwa Mwaku Malanga. Ramadhani Chalamanda alitanua kwa pale, lakini isivyo bahati Mwaku Malanga alipeleka mbali sana ile, akiwatanguliza Singida Black Stars. Kwa upande wa haya, ngoja tuone haya. Keyekeh kamfinya mtu kwa haya. Keyekeh anajaribisha Chalamanda. Chalamanda. Chalamanda ameganda kama kwenye friji hivi. Emmanuel Keyekeh anaukwamisha kambani, anamaliza shughuli, unaweza kusema namna hiyo, japo mpira na maajabu yake, akiandika bao lake la 4, assist 2, michezo 19. Msemaji wa Singida Black Stars kwake ikiwa ni furaha tu, na wakipongeza Ramadhan Chalamanda. Hey. Alitikisika, aliganda pale pale. Hiyo hapo Keyekeh alikwenda kachekecha, akaiseti kwenye mguu wake wa mpira, akaitandika. Chalamanda akaitizama tu inakoelekea kwamba mpira na nyonga yangu, nyonga ni muhimu. Ikajaa kambani. Hiyo hapo nyonga ilithamini zaidi Ramadhani Chalamanda. Hey. Tizama alivyoisikilizia nyonga. Kapalata Hassan Maulid kaiweka, anakwenda kuichopu na gonga kichwa cha kuparaza bia. Yes! Hakuna kupata kudogo, hakuna kupata kudogo. Valentino Mashaka anajaribu kufufua matumaini, pengine wanaweza kaambulia alama moja. Valentino Mashaka anajaribu kuwarejesha mchezoni. Metacha Mnata kuiona ile. Valentino Mashaka anaandika bao lake la 5 katika michezo 18. Hiyo hapo ilikwenda kuchop namna hii, akaruka free header moja hivi, alipeleka mbali sana ile. Mlinda mlango Metacha Mnata akahangaika nayo, lakini nyavu zikamwambia ushachelewa sana.